Makanisa mengi duniani kumekuwa na picha mbalimbali za kuchorwa. Picha hizo utazikuta zaidi kwenye nyumba za ibada, hasa za Kiroma, zikimuonesha mtu mrefu, mweupe aliyevalia kanzu ndefu, nywele na ndevu ndefu za brown. Picha hiyo ikimithilishwa na uhalisia wa Yesu Kristo aliyekuja duniani takriban miaka 2000 iliyopita. Wengine huweka picha zake kwenye kuta za majumbani, kuvaa rosari na pete zenye picha hizo mfanano wa Yesu Kristo. La hasha, huyu si Yesu aliyekuja duniani kuukomboa ulimwengu, bali ni mwigizaji wa filamu ya Yesu iliyopewa majina tofauti likiwemo lile jina la The Jesus Film. Mwaka 1979 ndio mwaka rasmi iliyochezwa ile filamu ya Yesu huko Israel, ambapo ndilo taifa takatifu kwa mujibu wa Biblia. Brian Deacon ndio jina lake halisi, mtu ambaye alivaa uhusika wa Yesu kwenye ile filamu iliyoongozwa na Peter Sky na John Krish. Brian Deacon ni raia wa Uingereza aliyezaliwa tarehe 13 mwezi wa pili 1949 huko Oxford katika ardhi ya Uingereza. Wakati huo baba yake alikuwa ni fundi makenika na mama yake akiwa ni nesi kwenye familia iliyokuwa na watoto wawili tu. Tangu akiwa mdogo, Brian Deacon alipenda sana kuigiza. Kipindi cha ujana wake, ndoto yake ikawa kweli na kufanikiwa kucheza filamu nyingi ikiwemo ile filamu ya A Z and Two Not ya mwaka 1985 na The Father Red Serpent ya mwaka 1976 na ile tamthilia iliyoitwa Lilie iliyochezwa 1978 akitumia jina la Frank Miles. Miaka ikasonga na baadaye kampuni moja iitwayo New Shakespeare ambayo ilikuwa ikifanya sanaa za majukwani na uigizaji ilitangaza kutafuta mwigizaji bora wa kiume ambaye akipatikana atacheza movie iitwayo Jesus. Brian Deacon akaona hiyo ni fursa na kuingia kwenye mchujo huo akiwa ni Mwingereza pekee kati ya waigizaji wenye asili ya Israel walioingia kwenye usaili huo, na wote kwa ujumla wao walikuwa ni zaidi ya 1000 ambao walifanyiwa mahojiano, huku 260 wakijaribishwa kuigiza, yaani kufanya screen test, kuona kwamba wanafaa kuvaa uhusika wa Yesu. Kama wasemavyo Waswahili, bahati ya mwenzio usiilalie mlango wazi, ndivyo ilivyokuwa kwa mwigizaji Brian Deacon kufanikiwa kupita kwenye kinyang'anyiro hicho. 1979 rasmi Brian Deacon akauvaa uhusika wa Yesu. Filamu iliyochukua muda wa miezi 7 kukamilika kuigiza filamu hiyo, ambapo walikuwa wanaigiza kwa masaa mengi zaidi kuanzia saa 10 za alfajiri mpaka usiku wa manane ili kupata uhalisia mzuri wa ile movie ya Yesu. Lakini kitu pekee ambacho Brian Deacon kila siku hukisimulia kwenye maisha yake kabla ya kuanza kuigiza movie hii, wakati akiwa amelala, aliweza kupata mafunuo ama maono katika ndoto ya kwamba anatakiwa kusoma kitabu cha Luka Mtakatifu mara 30 kila siku, kwa sababu maisha halisi ya Yesu Kristo yametajwa zaidi kwenye Agano Jipya, hususan kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu. Bwana Brian Deacon baada ya kutimiza miaka 30 aliweza kuchukua muda wa kuiangalia filamu ile akiwa mwenyewe muda wa usiku, lakini cha kushangaza ni kwamba jasho jembamba lilimtiririka. Usiku wake ukawa ni usiku wa wasiwasi, kana kwamba kuna mtu anamsemesha. Na asubuhi na mapema Brian Deacon aliweza kukata shauri la kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wake, kwa sababu wakati anaigiza filamu hii ya Jesus, Brian Deacon yeye alikuwa ni mpagani tu.
Ni zaidi ya watu bilioni 3 katika nchi 233 duniani ambao walitazama filamu hiyo kwa muda wa miaka 30 tangu filamu ya Jesus ifasiriwe kwa lugha tofauti, na watu milioni 117 walikata shauri la kumwamini Yesu kwa kutazama filamu hiyo. Mpaka sasa filamu hiyo imefasiriwa kwa lugha 500 na bado inaendelea kufasiriwa kwa lugha nyingine. Kwa mujibu wa nakala mbalimbali ya watafiti wa zamani, wamejaribu kueleza kwa kina sababu za Bwana Brian Deacon kufananishwa na Yesu Kristo na kuaminiwa na watu wengi kwamba ni yeye. Kwa sababu kwa wakati huo Wayahudi wa kiume walikuwa na mfanano wa mavazi halisia na picha ambayo ilifananishwa sambamba na Bwana Brian Deacon. Kwenye Ukristo inaaminika kuwa ipo siku ya unyakuo, siku ambayo mwana wa Adam atashuka mawinguni kuja kulitwaa kanisa kama inavyoelezwa kwenye Biblia Takatifu. Siku hiyo ni vyema kumwamini yeye atakayefunuliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu au kuendelea kukariri sura ya mwigizaji wa filamu ya Yesu Bwana Brian Deacon. Mimi ni Caroline Frank.
The Spirit. The Spirit.